Jambo na habari gani mtazamaji wa SQF TV, karibu tena siku nyingine nzuri ya leo Septemba 29, Jumatatu nzuri tulivu. Weekend yako tunatumaini ilikuwa nzuri, ilikuwa njema kabisa. Na sasa nikukaribishe katika kipindi chetu cha SQF Magazetini ambapo tunapata fursa ya kupitia kurasa za mbele ambazo zimechapishwa kwenye magazeti mbalimbali yaliyotokea hapa nchini Tanzania. Jina langu ni Pantaleo Rugwisha atakaye kuongoza mwanzo mpaka mwisho wa safari hii. Lakini bila kupoteza wakati sasa tuanze kupitia zile kurasa za mbele za magazeti mbalimbali yaliyochapishwa hapa Tanzania, tukianza na gazeti la Uhuru. Siku ya leo gazeti la Uhuru, habari kubwa iliyopewa kipaumbele hapa inasema Dr. Samia afichua faida mapinduzi ya viwanda. Mkutano mkubwa wa kampeni mkoa wa Pwani, akiahidi kujenga bandari ya Bagamoyo na kuiunganisha na SGR hadi bandari kavu ya Kwala. Lakini Wasira, Rais Samia ameleta maendeleo kwa wananchi. Ukurasa wa 3 gazeti inaandika habari hiyo. Na ADC kubadilisha maji ya bahari kuwasaidia wakazi wa Kawe. Ukurasa wa 18 gazeti inaandika habari hiyo kwa undani. Lakini Balozi Nchimbi aeleza mafanikio utekelezaji wa ilani. Ukurasa wa 5 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Kwa hayo na mengine mengi unaweza kujipatia nakala yako ngumu ya gazeti hili ukajisomea ni kipi kimeandikwa kwa undani kabisa katika gazeti hili. Na sasa tuhamie gazeti la Mwananchi siku ya leo, habari kubwa iliyopewa kipaumbele hapa inasema Askofu Shao, amani ya kweli iende na haki, asema wakati huo wa uchaguzi huo ndio msingi kila mmoja angetamani kuelezwa na kufahamu. Aeleza sababu za kutoa kauli hiyo, wachambuzi watia neno. Ukurasa wa 4 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Lakini vinyozi wasusi wapiga picha na kujisajili BASATA, ukurasa wa 2 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Lakini wataalamu waonya nyanya zenye dawa sokoni, ukurasa wa 3 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Omo kurasmisha mazao ya bahari visiwani Zanzibar, ukurasa wa 7 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Lakini Samia, Pwani itakuwa kitovu cha usafirishaji viwanda, ukurasa wa 6 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Tuhame sasa kutoka gazeti la Mwananchi na tugeukie gazeti la Majira siku ya leo. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele hapa inasema Dr. Samia, tunakwenda kujenga bandari Bagamoyo. Afunguka uwekezaji wa viwanda uliofanyika Pwani. Kikwete asema tutalipa wema uliotutendea kwa kujaza kura nyingi hadi zifurike. Ukurasa wa 4 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Lakini polisi yafunguka madhara ya picha za utupu kwenye simu. Ukurasa wa 3 gazeti linaandika habari hiyo kwa ndani. Rais Israeli yaua zaidi ya 50 Gaza. Ukurasa wa 19 gazeti linaandika habari hiyo kwa ndani. Lakini mgombea urais CUF ahidi katiba mpya ndani ya siku 100. Ukurasa wa 2 gazeti linaandika habari hiyo kwa ndani. Na Dr. Nchimbi ahidi ukarabati vivuko Kigamboni wakishinda. Ukurasa wa 4 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Lakini serikali yatangaza mkakati kuboresha vivutio vya utalii. Ukurasa wa 4 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Wasira, Samia ameonyesha kwa vitendo, tumpe mitano. Ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira siku ya leo linaandika habari hiyo kwa undani. Basi unaweza kupita kwenye meza mbalimbali za magazeti ukajipatia nakala yako ngumu ili uweze kufahamu kwa kina ni kipi kimeandikwa katika gazeti hilo. Na sasa niamie gazeti la Nipashe siku ya leo, habari kubwa zilizopewa kipaumbele hapa linasema hatimaye bandari Bagamoyo ya Iva, Samia kuiunganisha na SGR, JK aibuka na dhana ya pumba na mchele. Lakini Othman ageukia dagaa, AAFP ya jinadi kwa gesi asilia, bei nono za mazao kusini. Gazeti hili limeandika habari hiyo katika habari hizo katika ukurasa wa 2, 3 na 4. Unaweza kujipatia nakala yako ukasoma kwa undani. Lakini utafiti asilimia 86 pombe zilizomo nchini ni haramu. Ukurasa wa 18 gazeti linaandika habari hiyo kwa undani. Na shule inayong'ara kielimu hoi kiafya, habari hiyo imeandikwa katika gazeti hili ukurasa ule wa 6. Na Rais Samia, tutaendeleza mageuzi katika utalii. Ukurasa wa 9 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Lakini Pemba wakataa siasa za maji taka, sasa maendeleo. Ukurasa wa 17 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Na wadaiwa kukusanya namba za vitambulisho vya wapiga kura. Ukurasa wa 10 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Unaweza kujitafutia nakala yako ngumu ukasoma kwa kina ni kipi kimechapishwa kwenye gazeti hilo la Nipashe siku ya leo.
Na sasa tutamatishe mkusanyiko wa habari zilizotokea kwenye kurasa za mbele za magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania kwa kuangazia gazeti la Wamachinga siku ya leo. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele hapa inasema Dr. Samia atangaza neema bandari ya Bagamoyo, asema ndoto imeanza kutimia tayari, upembuzi yakinifu na usanifu wa miradi kukamilika. Lakini sasa Tanzania kwenda kuwa kitovu cha usafirishaji Afrika Mashariki. Ukurasa wa 3 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Ujenzi SGR bandari kavu Kwara wanukia, zote hizo utazipata kwa undani kwenye ukurasa wa 3 gazeti hili la Wamachinga siku ya leo. Lakini Wasira, Dr. Samia ametafsiri maelekezo ya ilani kwa miaka 4, ukurasa huo wa 3 pia unaandika habari hiyo kwa undani, unaweza ukajipatia nakala yako kusoma kwa undani ni kipi kimeandikwa. Lakini UN yaitaja Tanzania kinara ongezeko la watalii, ukurasa wa 3 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Na Balozi Nchimbi atikisa da atangaza ujio mabasi mapya 155 ya mwendo kasi, ukurasa wa 3 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Kwa hayo na mengine mengi unaweza kupita kwenye meza ama maduka ya magazeti huko mtaani ukajipatia nakala yako ngumu ukajisomea na kufahamu kipi kimeandikwa kwa kina katika taarifa hizo ambazo mimi nimekupitisha tu kwa ndani kwa juujuu na basi ukazisoma kwa undani na kuweza kufahamu ni yapi ambayo yameandikwa leo kwenye magazeti mbalimbali yaliyochapishwa hapa nchini Tanzania. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya ya kufikie asubuhi ya leo, jina langu ni Pantaleo Rugwisha, sina la ziada kutoka studio zetu zilizopo hapa AICC jijini Arusha, Tanzania.